Kila siku tunakwambia hapa muda wa masaa 24 ni muda mrefu sana. Kila siku laibuka jipya Ateya. Sasa mimi nitaanza na Mombasa ama Malindi alikokuwa naibu rais William Ruto. Manake yeye nimesikia sauti yake. Nimesikia sauti yake. Ruto akizungumza kwa hasira, kwa huzuni, kwa kuwa disappointed. Akisema hapana. Rais jamani, sikusema hivyo. Kwa hiyo mimi nimeanzia kule, manake hiyo ndo sauti ambayo nimeisikia vizuri mimi ya naibu rais akisema eti rais anasema mimi nilitaka niwe na wabunge wengi bungeni ndo niweze kumimpeach, niweze kubadili serikali, nichukue serikali kwa lazima. Rais bana, sikufanya hivyo. Unajua sikufanya hivyo.
Wajua rais alikutana na wazee wa jamii ya Agikuyu, na anajua aliongea lugha nyumbani.
Yes.
Ujiulize yaliyozungumzwa Ikulu yakatoka vipi? Maanake inasemekana rais Ikulu akijaribu kushawishi wale wazee kwamba waende wawashawishi wapiga kura Central. Sinasikia huko mlimani siku nzuri. So rais anatafuta kila mbinu kwamba at least Mlima Kenya they buy in so that wamsupport. Yeye ashaamua ni baba. So anajaribu pia watu wa Mlima Kenya wamfuate, waungane na yeye. So inasemekana katika Ikulu baadhi ya mazungumzo, maanake ni madai kwamba rais akawaambia, you know what? Do you know why nasema tuungane na huyu mzee? Ni kwa sababu ya hili na hili na hili. Lakini lile limejitokeza kubwa, anasema kwamba rais eti akadai kwamba Ruto alitaka kumpindua. Ndio sasa hapo wakawachana.
Na ndo kwa kipindi kirefu sana tumekuwa tukiuliza what really happened. Ni kitu gani ambacho kilitokea ndo kukawa na huu umbali kati ya rais na naibu wake William Ruto. So
Lakini unajua Melody, mimi nilisema kwamba kuna mambo ambayo hii Kenya huwezi ongea tu, manake ni makosa ya jinai. Wajua, ni makosa ya jinai. Wacha leo isemekane tu Ateya alikuwa yani hata ni kama kutajwa kwamba Ateya ni mshukiwa wa terrorism. Wajua kuna madai ukihusishwa nayo Melody, hata ukitoka kwa show hapa makachero atakuwa kwa gate. What do you know?
unachomaanisha ni kuwa
Kwamba kupindua serikali, jaribio la kupindua serikali, Ai, ni jinai.
ni zito. Hilo ni zito.
Hilo ni nzito. Hilo ni nzito.
Na mimi hushangaa sana wakati wanasiasa wetu irrespective of nafasi zao, kuna wale ambao wana nafasi kubwa sana, kuna nafasi ndogo.
Yeah.
Utasikia mwanasiasa amesema kitu kumhusu mwanasiasa mmoja, yule mwingine atasema ni uongo, ni uongo. Kwani wao wanadanganya tu peupe ama what usually happens?
Wajua siasa Melody, wakati wa siasa, hata mimi sasa leo hii what I know I don't know. Leo hii tu watu wanajua Ateya ni mtoto wa mzee Patrick, amezaliwa Ikolomani, kwao ni mahali fulani. Lakini wacha niseme nataka kiti huko Ikolomani ama nataka kusimama gavana Kakamega. Nyinyi hamjui, hamsikiangi Ateya ni Mkamba? Wewe Ateya si Mluya, huyo ni Mkamba. Na haki mtu anakauka. Hana wewe ulisikia baba aliita Kileo jina gani? Omondi. Na tunajua ni Cleophas Malala. Lakini alimuita nani? So katika siasa Melody, wakati mwingine unapakwa tope linashindwa kutoka, na lile tope linakuwa ni ukweli.
Omondi. Ni ukweli.
Lakini jiulize, ikiwa rais alikuwa ameita wazee wa Agikuyu, State House, zilitokaje?
Hizo taarifa zilitokaje? Hizo taarifa zilileak aje?
Bas, bas, wewe jiulize tu.
Ina maana kwamba pia katika hilo kundi la Agikuyu kulikuwepo na vibaka wa naibu rais.
Ushasema.
Kulikuwepo na vibaka walotoa huo ujumbe.
Wanaitwa vibaka ama vibaraka?
Vibaka.
Oh, pia unaweza
Oh, vibaraka. Vibaraka. Kulikuwepo na vibaraka walotoa taarifa hizo.
We? Juu kama rais ako na watu wake aloa nyumba mekarete mehauliu, nani huyu anatoa hii udaku analeta huku?
Yeah. Nani mbea?
Siulize sana.
Msabahi huyo.
Usiulize sana.
Jamani.